Leo nataka nikusimulie hadithi fupi kuhusu marafiki wawili ambao wamecheza wote utotoni, shule, wamesoma shule moja, na ukiwaangalia ilikuwa huwezi kuwaachanisha kwa maana hadi malengo yao yalifanana. Yaani kiufupi tuseme ni kama rafiki A alikuwa ni kopi wa rafiki B. Lakini baada ya kumaliza elimu yao mambo yakabadilika na wakaenda njia tofauti, na baada ya miaka mingi marafiki hawa walipokutana tena ukubwani, mambo yalikuwa yamebadilika, hawakuwa tena sawa. Kabla sijaendelea, tupite pamoja kwenye kiapo cha Maisha Max. Rudia baada yangu. Mimi ni wa kipekee sana na ninaazimia kujitahidi kila wakati na kila nafasi nitakayopata kuonyesha sehemu bora zaidi za upekee wangu. Mimi ni wa kipekee sana na ninaazimia kujitahidi kila wakati na kila nafasi nitakayopata kuonyesha sehemu bora zaidi za upekee wangu. Like, comment na subscribe kwenye channel hii ili kuiwezesha kukua zaidi. Rafiki mmoja alifanikiwa kwenye maisha yake. Huyu alikuwa na uhuru wa kifedha kutokana na biashara aliyoanzisha, pia kutokana na nidhamu yake pamoja na tabia zake za uaminifu na uchapakazi. Alijenga mahusiano na marafiki wengine wa thamani na wenye uaminifu. Ukiangalia afya yake pia ilikuwa imeimarika vizuri, alikuwa yuko fiti, na la muhimu zaidi alikuwa ni mtu mwenye furaha, na kwa kumwangalia tu tunaweza kusema ameridhika na matokeo ambayo ameyapata katika maisha yake. Rafiki mwingine hata hivyo alikuwa tofauti kabisa. Huyu alishindwa kila biashara alizoanzisha na hata hakuweza kulipa bili zake. Hakuwa na marafiki wengi waaminifu wanaomtakia mambo mazuri na mafanikio. Pia afya yake ilidhorota, yaani hata kupanda ngazi ilikuwa mtihani kwake kutokana na uzito uliopitiliza. Alijihusisha na vilevi, na kibaya zaidi tukimwangalia tunaweza kusema ni mtu mwenye huzuni na aliyekata tamaa kwenye maisha yake. Japokuwa maisha yao yalikuwa tofauti, marafiki hawa walikuwa bado wanawasiliana. Kila siku walizungumza. Hata hivyo, licha ya jinsi maisha yao yalivyokuwa tofauti, marafiki hawa wawili walikuwa kila siku inayoenda kwa Mungu wanaongea kuhusu urafiki wao. Unaweza ukajiuliza kwa nini waliongea kila siku? Inawezekanaje? Sababu ni kwamba marafiki hawa wawili kiuhalisia walikuwa ni mtu mmoja. Rafiki wa kwanza alikuwa ni toleo bora na la kipekee la mtu huyo, wakati rafiki wa pili alikuwa ni toleo baya zaidi. Wewe na mimi pia tuna marafiki hao wawili ndani yetu. Tushazoea tukisimuliwa hadithi basi kuna swali kwamba hadithi hii inatufundisha nini? Fundisho nililolilenga na hadithi hii ni kukwambia kwamba ni maamuzi yetu kuwa yeyote kati ya hawa marafiki wawili. Tuna uwezo wa kuwa mfano wa rafiki aliyefanikiwa, lakini pia tunaweza kuishia kuwa rafiki yule mwenye huzuni na aliyejikatia tamaa na maisha yake. Tutakuwa yupi kati ya hawa inategemea na chaguo tunalofanya kila siku. Rafiki wa kwanza hakufanikiwa ghafla. Badala yake alipata mafanikio yake pole pole kupitia safu ya maamuzi mazuri aliyokuwa anayafanya kila siku. Rafiki wa pili hakufikia hapo alipo kwa siku moja pia, naye alifanya hivyo pole pole kwa kufanya maamuzi mabaya kila siku. Kinachoamua hatima yetu ni maamuzi tunayofanya yakijumlishwa ndani ya muda mrefu, maamuzi tunayofanya yakijumlishwa ndani ya miaka kadhaa. Hebu nikuonyeshe kwa usahihi jinsi marafiki hao wawili walivyofikia walipo. Kila siku wote wawili walilazimika kuchagua kati ya machaguo machache ambayo kila binadamu huwa nayo katika maisha. Walipohisi njaa, walikuwa na chaguo kati ya kula chakula kisicho na afya au kujiandalia mlo mzuri wenye virutubisho vyenye afya. Walipotoka kazini, mmoja alichagua kuijaza akili yake na maarifa ambayo angemwezesha kupata mafanikio kwenye maisha yake. Mwingine alichagua kuijaza akili yake kwa kuangalia purukushani na umbea kwenye mitandao ya kijamii ama movies na magame mfululizo. Nadhani unapata picha nani alichagua kipi katika marafiki hawa wawili. Kwa kurudia machaguo haya kwa kipindi kirefu, matokeo yake yalianza kuonekana. Rafiki mwenye mafanikio alikuwa amesoma kurasa 10 za kitabu cha biashara kila siku, ambazo zilichukua takriban dakika 30 za wakati wake, lakini kwa sababu alifanikiwa kufanya hivyo kila siku, ndani ya kipindi cha mwaka mmoja alikuwa amesoma vitabu vya biashara 15 pamoja na kujifunza mambo mengine mbalimbali kuhusu biashara, huku akiyafanyia kazi mafunzo aliyoyapata. Na matokeo haya sio mabaya kwa uwekezaji wa dakika 30 kwa siku. Lakini rafiki mwingine alitumia masaa hata zaidi ya 7, 8, 9 kwa siku kuangalia vitu visivyo na faida Na alilalamika kwamba muda haumtoshi kujifunza mambo ya msingi. Hii ndio sababu ninataka ufikirie kuhusu maamuzi unayoyafanya kila siku. Ni muhimu kuto kupuuza athari inayoweza kuletwa na maamuzi haya, kwa sababu tunaporudia tabia fulani tena na tena na tena katika kipindi kirefu inakuwa na athari kubwa. Tunatengeneza muundo mpya na ramani mpya kwenye akili zetu. Sasa fikiria, tafiti na takwimu zinaonyesha binadamu wanafanya maamuzi kati ya 33,000 hadi 35,000 kwa siku moja, na kila uamuzi unaweza kuwa na matokeo mazuri au mabaya. Uwe toleo bora na la kipekee au toleo baya ambalo utalijutia kadri muda unavyozidi kwenda. Ni vizuri kuweka fikra zetu wazi juu ya maamuzi tunayoyafanya. Lakini kama watu wengi walivyo, hawaendi upande wowote, hawaendi kwenye toleo bora wala hawaendi kwenye toleo baya. Badala yake wanakaa mahali fulani katikati. Kila siku wanachukua hatua chache, wanaelekea upande mmoja, kisha wanachukua idadi sawa ya hatua, wanaelekea upande wa pili. Mfano, mtu anafanya maamuzi mazuri matano na maamuzi mabaya matano. Kimsingi ni kama umeandika na umefuta. Sasa hebu wazia kama ungeweza kubadilisha tabia moja hasi ya kila siku kwa kuweka tabia moja chanya. Vipi ukaondokana na hii hali ya kuchukua hatua 5 mbele, hatua 5 nyuma, na ukaanza kuchukua hatua 6 mbele na hatua 4 nyuma? Ghafla utakuwa kwenye mwelekeo tofauti kabisa. Badala ya kusimama mahali pale pale, unachukua hatua moja, unachukua hatua mbili kuelekea toleo bora la wewe mwenyewe. Na unaweza kuchukua hata hatua zote 10 kila siku, ni bora zaidi, lakini kiuhalisia hakuna anayeweza kufanya hivyo kila wakati, na wala hauhitaji kufanya hivyo wakati wote. Inatosha zaidi kuweka juhudi ya kupiga hatua kuelekea toleo bora, kufanya maamuzi mazuri kuelekea njia sahihi. Kwa hiyo unapojitupa kwenye sofa, TV ipo mbele na simu mkononi mwako, jiulize ikiwa hili ni chaguo bora unalofanya au kuna kitu kingine mbadala, kitu bora unachoweza kuchagua kufanya. Mimi hupenda kufikiria kuhusu hili kila wakati ili kuwa sahihi zaidi. Swali ambalo mara nyingi linakuwa akilini mwangu ni je, toleo bora langu lingefanya nini katika wakati huu? Swali hili ni muhimu sana, kwani linaniruhusu kutulia, kutathmini tabia yangu na kurekebisha vitendo vyangu ikiwa ni lazima katika wakati huo. Ninaelewa kwamba ikiwa ninataka kuwa toleo bora la mimi mwenyewe, lazima nifanye leo kile ambacho toleo langu bora lingefanya katika wakati ujao ninaoutazamia. Sio kesho, sio kwamba nifanye wiki ijayo, lakini leo. Watu wengi wanapenda kuchelewesha vitendo vyao. Wanadhani kwamba baadaye ndio watakuwa na motisha zaidi, watakuwa na nguvu zaidi, watakuwa na bidii, lakini ni imani hiyo hiyo inayowazuia kuufikia uwezo wao halisi. Wengi hawatambui kwamba wakati huo wa baadaye unapofika, hawatageuka kama mazingaombwe kuwa mtu tu wa tofauti. Huenda watakuwa mtu yule yule waliyekuwa sasa, ikiwa hawachukui hatua muhimu za kujiboresha. Na wengi hulifahamu hili tu baada ya kuifuata njia mbaya. Walikuwa wanaendelea kufikiria kwamba wangebadilika baadaye, lakini mwisho haikutokea. Kwa hivyo sasa wanahitaji kufanya maamuzi mazuri zaidi kila siku ili kurejea kwenye mstari, kurejea kwenye njia sahihi. Hii ndio sababu ni muhimu kwamba tufanye kile ambacho toleo bora letu lingefanya leo, sio kesho au wiki ijayo. Ni maamuzi tunayofanya kila siku ambayo yanatuelekeza kuwa mtu wa aina gani baadaye. Kwa hivyo jiulize, ni mambo gani toleo bora lako wewe mwenyewe angekuwa anafanya leo, na sio mpaka ufike katika wakati huo. Hili ni swali zuri sana la kujiuliza. Najua unaelewa umuhimu wa maamuzi ya kila siku. Yanayo nguvu ya kuathiri sana mustakabali wako, iwe ni kwa uzuri au iwe ni kwa ubaya. Huenda usione athari za maamuzi yako leo, labda hata kesho usiyaone, lakini unapochukua maamuzi yako, yanapojumlishwa kwa kipindi kirefu, matokeo yanakuja kuonekana. Tunapofanya maamuzi mazuri mara kwa mara, tunakuwa yule rafiki mwenye mafanikio. Lakini tunaporudia maamuzi mabaya tena na tena na tena, tunakuwa yule rafiki asiye na mafanikio. Kwa hivyo ni toleo gani utachagua kuwa leo? Hilo ndo swali la kujiuliza. Lile toleo lako baya zaidi au lile toleo bora zaidi ambalo litakupa furaha na mafanikio katika maisha yako? Asante kwa kusikiliza. Natumai utakuwa toleo lako bora kuanzia leo. Hivi ndivyo unavyokuwa bora kuliko jana yako. Like, comment na subscribe kwenye channel hii ili ujumbe huu uwafikie watu wengi zaidi. Asante kwa kuwa nguzo na mhimili imara wa kukuza channel hii. Tutaonana katika video ijayo. Kwa heri.